Naam, Mwalimu Aloyce, kuna kitu fulani ningependa nikuulize, sana sana kwenye masuala ya utunzi.
Ndio.
Tunaona na inaonekana dhahiri kwamba watunzi wa zamani wa nyimbo zao zinaishi mpaka leo, japokuwa unakuta nyimbo imetungwa mwaka 90 au mwaka 80 na ngapi, lakini mpaka leo bado inagusa mioyo ya watu na ikiimbwa inaonekana kama ni mpya. Lakini watunzi wa siku hizi wanatunga nyimbo, unaweza ukashangaa nyimbo imetungwa 2020 mwezi wa Januari, lakini ikifika mwezi Aprili yani unaona kabisa yani kama imesha kinai masikioni.
Shakinai masikioni.
Hivi unafikiri wewe kwa maono yako ni kwa nini inakuwa hivyo?
Kwa mtazamo wangu, sababu yawezekana zikawa mbili. Moja, ukiona wimbo umetungwa ukahiti sana na kupotea haraka, yawezekana umekosa vina, umekosa kina. Yaani umeandaliwa wimbo kwa vionjo. Ukiandaa wimbo kwa vionjo, vionjo huwa vinapotea. Lakini ukiandaa wimbo kwa kina na ukazama kwa tafakari, wimbo huo utadumu.
Watafakari.
Nasema hivyo kwa mfano, kuna misemo ya mitaani au misemo ya msimu. Kwa mfano, siku hizi kuna msemo mmoja, kama yote. Yaani kusema vitu vingi sasa kama vyote. Nimekuja na maharage kama yote. Sio kama umepata. Huu ni msemo. Mtu akatunga wimbo akaweka neno kama yote. Kama neno ukiacha kupotea msemo wa kama yote au kama vyote, na wimbo itaishia.
Na wimbo nao unapotea.
Kuna wengine wanasema kuna misemo ile utajiju, si ndio? Utajiju ni msemo nao wa msimu unaokutokea tu, mtu anaweza kabuni au ukahiti ukawa promote. Sasa baada ya hapo ukipotea na wimbo uliotunga utaondoka na msemo, utausindikiza msemo. Lakini ukitunga wimbo, kwanza kabla ya kutunga labda ungeuliza kwamba ni nini kinafanyika nyimbo zikadumu. Nafikiri ulizungumzia. Kinachofanya nyimbo zidumu ni kwanza kabla ya kutunga. Kwa mfano mimi, kabla ya kutunga huwa najaribu kuona nataka kutunga nini, nataka kuelezea nini. Naandaa kwanza hoja na naijengea mashiko, ndipo natunga wimbo.
Okay.
Kwa sababu endapo utapata neno moja tu ukatungia wimbo, litakosa mizizi. Litakosa mzizi. Kwa mfano, nitoe mfano tu. Wimbo nimeumbwa, nimeumbwa kwa ajili yako. Huu wimbo nilitunga ulichukua miaka nadhani miwili au mitatu mpaka kukamilika. Kilichotokea, alikuwa Baba George Sai alikuwa akihubiri, alikuwa anapenda sana kutumia maneno ya Mtakatifu Agustino ambaye alisema nimeumbwa kwa ajili yako, na roho yangu haitatulia popote hadi ifike kwako. Tumechelewa sana kukujua, nimechelewa, nimekawia kukupenda. Hii ni sala Mtakatifu Agustino ambayo aliisali baada ya kuongoka. Maana zamani Agustino alikuwa wa mataifa. Huyu ambaye tunamheshimu saizi ni mtu mkubwa katika kanisa Katoliki, ni watu muhimu. Alikuwa ni mtu wa mataifa, lakini alikuwa na akili sana. Sasa katika maisha yake aliishi, akili alizotumia na vitu alivyopata alitumia kwa anasa. Kumbe mama yake aliomba kwa muda nadhani miaka karibu 30 hivi, na sala za Mtakatifu Ambrose, alikuwa ni askofu nadhani, vilisaidia. Mungu akaamua kumtuma Roho wake Mtakatifu, akapenya ugumu wa Mtakatifu Agustino, akabadilika, kwa sababu alikuwa ana akili sana, alikuwa mtoto wa pekee, ana akili sana, lakini alimsumbua mama yake mpaka alienda si wapi huko, alisumbua, lakini alitumia ile akili na vitu alivyonavyo kwa mambo ya kidunia, akamsahau kabisa Mungu. Kumbe mama yake aliomba kwa muda wa miaka 30, mtoto akabadilika. Sasa nitaka nieleze hayo kwamba Baba Sai aliniambia sala ya Mtakatifu Agustino hiyo kifupi, nimeumbwa kwa ajili yako na roho yangu haitatulia popote hadi nifike kwako. Nikawa nimepata wimbo, wimbo unaonekana wimbo unaohitaji akili sana, sio ujumbe wa kawaida. Sasa mashairi nitapata wapi? Nimetunga kiitikio, nimemaliza. Nikakaa muda karibu mwaka mzima, nitapata wapi mashairi ambayo yanaweza kuleta maana ya kuambatanisha undugu wa haya mashairi? Lazima utafute undugu wake.
Wakiitikio na mashairi.
Sasa nilipata shida, baadaye nikamfuata Father Sai tena. Baba, ule wimbo nimetunga lakini nimekosa mtiririko wa mashairi.
Ndio akanipa historia kwamba akanipa background ya Mtakatifu Agustino. Akanipa, lakini bado nikawa sijafunguka vya kutosha. Nilichokifanya nikaenda kwa Brigadia Mbena, Francis Xavier Mbena, ambaye ni mzee mstaafu, alikuwa brigadia jeshi general. Basi alikuwa ni mwenyekiti wa chama cha wazee na wastaafu, na wao wanamtumia Mtakatifu Agustino kama ndio msimamizi somo wao. Nikaambia naomba kitabu, akanipa. Aliponipa ndipo niliposoma mtiririko mzima wa yale mashairi. Nikapata ndio ukweli wa milele, nimechelewa, ulikuwa nami ila mimi sikuwa nawe, tazama ulikuwa ndani mwangu, vitu ulivyoviumba vimenitenga nawe, umeniita umepiga kelele. Maneno yote yote yale niliyapata kwenye kitabu cha Mtakatifu Agustino cha wazee na wastaafu. Lakini mwanzo wa ujumbe nilipata kwa mahubiri ya Father Sai kanisani. Akaja nikaendelea kutafuta mwendelezo, nikawa bado sijafunguka, lakini kile kitabu ndio kikanifungulia. Nilichotaka kusema kwamba nilizama, nikatafuta hoja, ndio wimbo ukasimama. Vinginevyo ningetunga kile kiitikio, nikatafuta mashairi yanayotoka kushoto, kumbe hayana undugu na maneno ya Mtakatifu Agustino. Sio kama mnanipata.
Yeah.
Sasa hivyo ndio vinavyochangia nyimbo za baadhi ya nyimbo kuvuma kwa kipindi. Mtu anatunga wimbo mzuri, lakini ametafuta kaneno kamoja tu amekachezesha. Wimbo kweli unasisimua, kama unakunywa soda ya Coca-Cola mwili unasisimuka hivi na vinyweleo, lakini hakuna vitamini, hauna vina.
Yeah.
Sasa kumbe nyimbo tunazotunga ili uweze kwanza tukumbuke ni ujumbe. Tunaongea na watu wengi, jamii pana, tunatakiwa tujipange. Unapotaka kuongea na halaiki, watu wenye uelewa mbalimbali, unachotaka kusema lazima ujipange. Kwa hiyo kama ni nyimbo, mimi mara nyingi huwa na kama nikitunga wimbo wote lazima nisome, hata kama nimechukua kwenye maandiko, nimechukua mstari huu, ukienda Biblia ya Kikatoliki kule mbele inakwambia unaweza kupata zaidi kwenye kitabu kingine kwa ajili ya kujaza uelewa. Amekupa mistari inayofuata. Ukienda kule nako amekupa mistari mingine inayofuata. Kwa hiyo ndicho ninacho huwa nafanya. Kwa hiyo ukitengeneza ujumbe wenye vina, wenye hoja iliyotengamaa, naamini unadumu. Lakini ukitengeneza ujumbe kwa sababu umepata neno moja ukalichezesha likaburudisha ukabaki kusisimuka mpaka mwili, hautadumu kwa sababu hauna kina. Kwa nafikiri nyimbo zinazotungwa na kupotea, nadhani mojawapo ni kwamba zinatumia mihemko ya nyakati, hazizami sana ndani, au umetunga juu juu bila kufikiri vizuri ujumbe wako, au zina shida pia ya mwafaka. Na wimbo ukiwa na shida ya mwafaka, japo utapokelewa, lakini wengine wanasema kama hauna ushirikiano na sauti nyingine. Lakini mara nyingi ni kukosa kina. Wimbo umetunga una maneno machache, lakini inayofuata kama umenyambulisha tu, lakini hayaeleweki, yapo tu, mtu anashindwa kugusa, ila anaburudika, si ndio? Kwa mfano nyimbo za kidunia nafikiri unaona wanatukia neno moja tu, wanachezesha hilo dunia ndani Tanzania nzima unakuta watu wameujua, lakini kaneno kamoja, angalia zinadumu muda gani? Wewe utakuwa shuhuda, zinadumu muda gani nyimbo za Bongo Flava?
Yeah.
Ni nyimbo ambazo zinachukua muda mfupi sana, kwa sababu ukweli tu kwamba hazina. Lakini ukija zile nyimbo sijui kilio cha samaki, unakuta wimbo kidogo japo ni wa kidunia, unaona kama una mashiko ukiimba unazama kidogo mpaka unakutafakarisha, lakini si unasisimuka tu unatamani kucheza. Baada ya hapo umeshasahau watu ulikuwa unakiimba.
Asante sana. Naam, tumeambiwa kwamba tutunge nyimbo tukiwa katika tafakari, tutunge nyimbo tukiwa katika uchaji.
Uchaji pia.
Tusitunge nyimbo kwa kuweka vionjo, tusitunge nyimbo kwa mihemko. Na mwenye sikio basi na asikie.